بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ويستفاد منها جميعا إثبات استواء الله على عرشه على ما يليق بجلاله. Huchukuliwa faida kwa aya hizo zote uthibitisho wa kulingana sawa Allah juu ya arshi yake kwa vile anavyofanana na utukufu wake. Tulielezea jana mlango huu wa ithbatu istiwa'i Allahi ala arshihi, tukasoma aya nyingi takriban 7 za kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelingana sawa juu ya arshi yake. Kwa anasema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, huchukuliwa faida kwa aya hizo ithbatu istiwa'i Allahi ala arshi ala ma yaliqu bijalalihi, uthibitisho wa kulingana sawa Allah juu ya arshi yake kwa vile anavyofanana na utukufu wake. Hiyo kulingana sawa inafanana na utukufu wake yeye Allah azza wa jalla, si kama kulingana sawa kwa kiumbe chochote. Wafiha ar-raddu ala man awwala al-istiwaa biannahu al-istila'u wal-qahr. Pia katika aya hizo kuna kuwarudi wale wenye kufanya taawili istiwa, wakasema ni al-istila'u, ni utawala, wal-qahru, na kushinda na kughilibu. Wale wanaofanya taawili ya sifa za Allah, sifa hii ya istiwa pamoja na dalili hizi zote, pia wanafanya taawil kwamba istiwa haina maana ya Allah kulingana sawa juu ya arshi yake, ina maana istila, kutawalia hiyo arshi na kuighilibu hiyo arshi. Wafassara al-arsha biannahu al-mulku, wakafasiri arshi kwamba ni ufalme, sio arshi hasa, kwamba arshi ni ufalme. Wanafanya tawil ya sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala na hiyo arshi yake. Faqala istawa ala al-arshi maanahu istawla ala al-mulki wa qahara ghayrahu. Maana qawlihi ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, maana yake ametawalia ufalme wake, ameutawala ufalme wake, wa qahara ghayrahu, na akamghilibu asiyekuwa yeye. Hii ndiyo tawili wanaoifanya hawa muawila wanaofanya tawili ya sifa za Allah. Qala Sheikh, wa hadha batilun min wujuhin kathira, tawili hii ni batili kwa njia nyingi. Tawili hii ni batil ya kufanya tawili sifa za Allah, hususan sifa al-istiwa, ni batil kwa njia nyingi. Awalan, njia ya kwanza, anna hadha tafsirun muhdathun, ni kwamba hii ni tafsiri iliyozushwa, mukhalifun li tafsiri salaf. Tafsiri hii ina khalif tafsiri ya watu wema waliopita mina sahaba watabi'in wa atba'i tabi'in. Tafsiri hii ina wakhalifu hawa masahaba salafu salih ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Hilo ni mosi. Wa awwalu man qala bihi aljahmiya walmu'tazila, wa mwanzo waliofanya taawili hiyo na kusema tafsiri hiyo ni aljahmiya na mu'tazila, fahuwa mardudun. Kwa tafsiri yao hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Tafsiri hiyo haikubaliwi ya kufanya taawil sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema alistiwa'u ina maana istila na arshi ina maana mulk, ufalme wa Allah. Tafsiri hiyo haikubaliki kwa sababu ni tafsiri iliyozushwa ambayo imekhalif tafsiri ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wattabi'in wa atba'i tabi'in. Thaniyan, pili, law kana almuradu bilistiwa'i ala al'arsh alistilaa ala almulki lam yakun hunaka farqun baina al'arshi wal ardi as-sabi'ati as-sufla wad-dawabi wa jami'i al-makhluqat. Leo ingekuwa muradi ni kuitawala, muradi wa istiwa ala al-arshi Ni kutawala ufalme wake. Isingekuwa na farqa baina ya arshi na ardhi ya saba ya chini na wanyama na viumbe vyote. Li'annahu mustawlin ala aljami', sababu Allah amevitawala vyote hivi. Mbona itakuwa amesema arshi peke yake ndio ameitawala, na Allah ametawala viumbe vyote alivyoviumba amevitawala. Wa malikul liljami', na ni mwenye kumiliki vitu vyote. Sasa mbona itakuwa tafsiri yao ni kwamba Allah ametawala ufalme wake, ametawalia mulki peke yake? Hapana, Allah ametawala kila kitu alichokiumba na ni mfalme wa kila kitu alichokiumba. Fala yakunu lidhikri al-arshi faida, hapo itakuwa hakuna faida ya kutajwa arshi. Kama maana yake ni utawala, itakuwa hakuna faida ya kutajwa arshi wakati Allah ametawala kila kitu, mbingu, ardhi, viumbe vyake vyote. Mafuhumu hadha? Kwa hiyo tafsiri yao bado njia hii ya pili ni batil, taawili hiyo ya kwamba ni istila, utawala, sio kulingana sawa. Thalithan, njia ya tatu, anna hadha al-lafdha istawa ala al-arshi qad ittarada fil kitabi was-sunna. Lafdhi hili istawa ala al-arshi, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Lafdhi hili limekuja ni kiasi katika kitabu na Qur'ani na hadithi. Walam ya'ti fi lafdhin wahidin istawla ala al-arshi, haikuja katika lafdhi lote moja tu katika Qur'an na Sunna kwamba istawla ala al-arshi hatta tufassara bihi baqiyatun nusus, ili zifasiriwe nususi zote kwa tafsiri hii. Mbona sehemu zote aya saba tofauti tofauti zimekuja hiyo istawa ala al-arshi, hata aya moja haikuja istaula, wala hadithi moja iliyosema kwamba istaula ala al-arshi. Ingekuja angalau hadithi moja au aya moja, hizi nyingine zote zingefasiriwa kwa hiyo, lakini wala aya wala hadithi iliyofasiri istawa ala al-arshi kwa maana istaula. Rabi'an, njia ya nne, annahu ata bithumma, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameleta thumma, thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa ala al-arsh. Zote hizi ukiangalia zina thumma stawa ala al-arsh. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh. Zote hizi ukizisoma zina thumma. Qala thumma allati tufidu at-tartiba wal muhla, thumma ambayo inafahamisha mpango na muhla na muda. Thumma stawa, yani baada ya kufanya hivi kisha ndipo akalingana sawa juu ya arshi. Falau kana ma'na alistiwa'i alistila ala al-arshi walqudrata alayhi lam yata'akhkhar dhalik ila ma ba'da khalqi as-samawati wal ardi. Leo ingekuwa maana ya istiwa ala al-arshi ni kuitawala arshi na kuiweza na kuishinda, isingechelewa hivyo mpaka baada ya kuumba mbingu na ardhi. Fa innal arsha kana mawjudan qabla khalqi as-samawati wal ardi bi 50,000 sana, kwani arshi ilikuwa ipo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Allah arshi yake ipo. Umeeleweka hii? Isingekuwa na kuchelewa huko kwamba baada ya kuumba mbingu na ardhi kisha ndiyo akalingana sawa juu ya ardhi, isingekuwa na hiyo thumma, kama thabata fi sahihi Muslim. Fakaifa yajuzu an yakuna ghaira qadirin wala mustawlin alayhi ila an khalaqa as-samawati wal arda, vipi itajuzu kuwa Allah si mwenye uwezo na si mwenye kuitawala hiyo arshi mpaka baada ya kuumba mbingu na ardhi? Hadha min abtali albatil, hii ni batili zaidi kuliko batil nyingine. Kwa hiyo tafsiri yao hii ni mardudun, haikubaliwi. Halafu wanasema maulama, ukija katika maulama wa lugha Al-Khalil na wengineo, wanakataa tafsiri ya istawa kwamba ni istaula. Wasema hakuna katika lugha ya Kiarabu istawa kwamba ina maana istaula. Tumesoma huku nyuma istawa katika lugha ya Kiarabu ina maana rafaa, saida, irtafaa, ala.
Lakini maana istaula katika lugha ya Kiarabu hakuna. Maulama wa lugha wanathibitisha hivyo. Wanasema maulama hawa wanatoa ushahidi hii istaula, wanatoa ushahidi ya bait inayosema qad istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wa damin mihraqi au damin mihraqi. Wa hadha la yu'rafu man alqa'il, wasema hajulikani aliyesema maneno haya nani. Qad istawa bishrun ala al-iraqi, yani Bishr ameitawala Iraqi. Hii istawa imekuja istawa hapa kwa utawala. Bishri ameitawala Iraqi min ghairi sayfin, bila upanga wala kumwaga damu. Sasa eti ubeti huu wanaotolea shahidi kwamba istawa hapa katika aya ina maana istaula, na hajulikani aliyesema hivi Hajulikani aliyesema maneno haya istawa, qad istawa Bishra, mpaka sasa hajulikani aliyesema maneno haya. Wanasema ni ubeti, ni maneno ya kutungwa ili kutolea ushahidi taawili haya yao hii ya batil. Taawili hii yao ya batil istaula, wameiandikia beti hii kwa ajili ya kuitolea dalili, wala haikubaliki hivyo hivyo. Mnaelewa? Kwa hiyo tafsiri yao ya taawili yao hiyo istiwa kwa maana istila na arshi kwa maana mulki ni tafsiri batil, sio ya haki, haikufasiriwa na Mtume sallam wala masahaba wala tabi'un wala atba'u tabi'in. Ithbatu uluwi llahi ala makhluqatihi, uthibitisho wa ujuu wa Allah kuliko viumbe vyake. Ithbatu uluwi llahi ala makhluqatihi. Wa qawluhu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ewe Isa mimi nitakufisha na nitakupandisha kwangu. Thumma qala ta'ala bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimuinua kwake. Wa qala ta'ala ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema huziinua hiyo, huyainua hayo maneno mazuri, huyainua kwa Allah. وقال تعالى يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. E Haman, nijengee sarh, nijengee jengo au mnara, pengine mimi nitafikia hizo sababu za kufikia huko mbinguni, ili nikamuone Mola wa Musa, na mimi nadhania kwamba Musa ni mrongo. Ajengewe sarhi mnara afike kwa Allah. Firaun. Hii yote ni kuonesha kwamba Allah yuko wapi mpaka akajengewa mnara huo ili afike juu kwa nani? Kwa Allah. Wa qawluhu aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur am amintum man fi samaa an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhiri. Hivi nyinyi mnamwamini aliyeko mbinguni kutokudidimizeni katika ardhi? Fa idha hiya tamur, mara ardhi hiyo ikadidimia na nyinyi mkadidimia ndani. Je, Allah hawezi kukudidimizeni? Man fi sama, aliyeko mbinguni. Amintum man fi sama, Allah aliyeko mbinguni. Kadhalika aya pili, am amintum man fi sama, hivi mnamwamini aliyeko mbinguni. Aya zote hizi zinathibitisha kwamba Allah yuko mbinguni, yuko juu, si kwamba yuko kila mahali, kama atakavyosema raddi ya hawa muawila wanaosema Allah hayuko juu. Yakulu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika sharhi yake, qala ya Isa, qawluhu ta'ala ya Isa khitabun min Allah tabaraka wa ta'ala li Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Hii Allah anamwambia Nabii Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, inni mutawaffika. Qala alladhi alayhi al-aktharu anna al-murada bil wafati huna an-nawm, muradi wa wafati hapa ni kulala, kwamba mimi nitakulaza Kisha nitakuinua kwangu. Alladhi alayhi al-akthar, tafsiri ambayo iko kwa maulama wengi, anna almurada bilwafati huna an-naum, kwamba muradi wa wafati inni mutawaffika ni kulala, kama qala ta'ala wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, yeye ni Allah ambaye anakufisheni usiku, ina maana anakulazeni mnalala usiku. Waqala ta'ala Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, Allah anazifisha nafsi wakati zinapolala na zile ambazo hazijafa katika usingizi wake. Fayumsiku allati qadha alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mtu anapolala Allah subhanahu wa ta'ala anamfisha katika usingizi wake, akitaka anamuamsha, anamrudishia roho yake, anaamka. Akitaka anaizuia ile roho yake, ndio kufa tena, ndio mpaka kaburini, si ndio? An-nawmu akhul maut, Mtume anasema an-nawmu akhul maut wala yanamu ahlul janna, kulala ni ndugu yake kufa, na watu wa peponi hawalali. Kwa hiyo kulala sio starehe, kulala ni ndugu yake kufa, sio starehe. Ingekuwa kulala ni starehe, watu wa peponi wangelala, lakini watu wa peponi hawalali, kuonesha kwamba kulala sio starehe, kulala ni ndugu yake kufa. Kwa ndio hii Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake inni mutawafika, ni ile kukulaza halafu nitakuinua kwangu. Qawluhu wa rafi'uka ilayya, ay rafa'ahu Allahu ilayhi fi sama wa huwa hayyun. Allah alimpandisha Nabii Isa mbinguni, wa huwa hayyun, na hali yeye yuko hai Nabii Isa. Wa hadha mahallu shahidi min al-aya, hapa ndio mahali pa ushahidi wa aya hii. Wa huwa ithbatu al-uluwi lillah, ni kuthibitisha ujuu kwa Allah. Lianna rafa'a yakunu ila a'la, sababu hiyo kumuinua inakuwa juu. Itakuwaje amuinua chini? Amuinua juu, ampandisha juu aliko yeye Allah. Unaelewa? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimuinua akampandisha Nabii Isa kwake. Wapi? Chini? Juu. Haiwezekani kwamba amuinua chini, hakuna rafu hiyo ya chini. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, kwamba Allah alimuinua akampandisha kwake juu. Wa qawluhu bal rafa'ahu Allahu ilayhi hadha raddun 'ala al-yahud alladhina yad'una annahum qatalu al-masiha Isa ibn Maryam. Hii ni kuwarudi Mayahudi wanaodai kwamba walimuua al-Masihi Isa ibn Maryam. Hii ni raddi kwao kwamba Allah alimpandisha juu Nabii Isa. Faqala ta'ala wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawajamuua Nabii Isa wala hawajamsulubu, lakini walifananishiwa mtu mwingine, walimfananishiwa mtu mwingine wakamuua wakamsulubu, sio Nabii Isa yule. Allah subhanahu wa ta'ala alimpandisha hapo hapo akamweka mtu mwingine kama na Nabii Isa, akamweka sura zake zile zile, wale wakamuua wakamsulubu, mpaka sasa wamwabudu huyo waliyemsulubu, lakini sio Nabii Isa waliomuua kabisa. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, ila qawlihi wama qataluhu yaqina, hawakumua Nabii Isa kwa uhakika, hawakumua. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimpandisha kwake. Ay rafa'a Allahu subhanahu almasiha alayhi salam ilayhi wa huwa hayyun lam yuqtal. Allah amempandisha na Masihi Isa ibn Maryam kwake na hali yuko hai, hajauawa Nabii Isa. Wa hadha mahallu shahid, hapa ndiyo mahali pa ushahidi. Lianna fihi ithbata uluwi llahi ala khalqihi, hapa pana uthibitisho wa ujuu wa Allah kwa viumbe vyake. Lianna rafa'a yakunu ila a'la, kupandishwa inakuwa ni kwenda juu, sio kupandishwa chini. Unaelewa? Kwa aya hizi zote zinathibitisha nini? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Wa qawluhu ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye hupanda maneno mazuri.
Ay ila Allah subhanahu wa ta'ala la ila ghairihi yartafi'u al-kalimu at-tayyib, ay al-amalu as-salih yurfi'u al-kalima at-tayyib, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salih yarfa'u. Kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema hupandisha hayo maneno mazuri. Al-amalu salih yurfi'u al-kalima at-tayyib, amali njema zinapandisha maneno hayo mazuri. Fa inna al-kalima at-tayyiba la yuqbalu illa ma'a al-amali salih, kwani maneno mazuri hayakubaliwi isipokuwa pamoja na amali njema. Maneno mazuri hayawezi yakakubaliwa isipokuwa pamoja na amali njema. Qala faman dhakara Allah ta'ala wa lam yuaddi faraidahu rudda kalamuhu, anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala na hatekelezi faradhi zake. Yeye amtaja Allah tu, hasali sala tano zote hasali, lakini amtaja Allah tu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wala hasali. Umeelewa? Huyu bado amali zake hizo hazipandi, yani dhikri yake hiyo haipandishi kwa Allah, kwa sababu al-amalu salih ndiyo inayopandisha hizo adhkari zake. Sasa huyu hafanyi sala yoyote, basi tu amtaja Allah, subhanallah subhanallah, hana sala hana nini, amtaja Allah subhanallah. Watu waswali, yeye amekaa tu nyumbani, subhanallah subhanallah. Hapana, lazima atekeleze faradhi, sababu haya ni mambo ya sunna. Mambo ya sunna kumtaja Allah, dhikrullah ni sunna, lakini swala je? Sala ni faradhi, ni lazima. Kwa hawezi akawacha faradhi akafanya sunna ikakubalika sunna zake. Mafahamu? Kwa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Qala Iyas ibn Muawiya laula al-'amalu as-salih lam yurfa'i al-kalam, lau si amali njema maneno mazuri yasingepandishwa kwa Allah. Laula al-amalu salih lam yurfa'i al-kalam, lau si amali njema basi haya maneno mazuri yasingepandishwa kwa Allah. Kuonesha kwamba amali njema ndiyo muhimu zaidi za lazima hizi. Waqala al-Hasan wa Qatada la yuqbalu qawlun illa bi'amal, maneno hayakubaliwi isipokuwa kwa amali njema. Maneno hayakubaliwi isipokuwa kwa amali njema. Washahidu min al-aya anna fiha ithbata uluwi llahi ala khalqihi, ushahidi wa aya hiyo ni kwamba ndani yake kuna uthibitisho wa kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko viumbe vyake. Lianna as-suuda warrafa yakunani ila a'la, sababu kupanda hiyo kupandishwa hayo maneno mazuri, warrafa na kuinuliwa, yakunani ila al-a'la, hii inakuwa kupelekwa juu, kuonesha kwamba Allah yuko juu. Wa qawluhu ta'ala ya Haman ibn li sarha, e Haman nijengee sarh. Hadha min maqulati Fir'auna liwazirihi Hamana ya'muruhu an yabniya lahu qasran munifan 'aliya. Haya ni maneno ya Firaun, anamwambia waziri wake Haman, anamwamrisha amjengee jumba refu la juu linalokwenda juu ili amfikie Allah huko juu. Unaelewa? Ili ajenge amfikie Allah, ende kwa Allah huko juu. Wazi, aya ziko wazi kwamba Allah yuko juu. La'alli ablughu al-asbaba asbaba samawati, ili niweze nikafikia njia za kwenda mbinguni. Ay turuqa samawati au abwabaha, ili nifikie njia za kwenda mbinguni au milango yake, milango ya mbinguni. Fa attali'a ila ilahi Musa, ili nikamuone Mola wa Musa. Qala binasbi bi an mudmaratan ba'da fa'i sababiyya, binasbi fa attali'a ila ilahi Musa, binasbi hadha alfi'l attali'a imenasibishwa kwa an mudmaratan ba'da fa'i sababiyya. Hii fa attali'a fi'l mudhari, attali'a imenasibishwa kwa an iliyofichwa baada ya fa'i sababiyya. La'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Wa ma'na maqalatihi hadhihi Takdhibu Musa alayhi salam fi anna Allah arsalahu au anna lahu ilahan fi sama. Asema maana maneno haya Firaun ni kwamba anamkadhibisha Musa alayhi salam kwamba Allah amemtumiliza au kwamba Allah Mola wake yuko juu. Hii ni takdhibu Musa alayhi salatu wassalam. Firauna anamkadhibisha Musa kuwa Allah amemtumiliza au kwamba yuko juu ya mbingu. Walidhalika qal wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi namdhania huyu Musa kuwa ni mrongo. Ai fima yadaihi min arrisala, katika hayo anayoyadai ya utume, au fima yadaihi bi anna lahu ilahan fi sama, au ni mrongo katika madai yake kwamba Mola wake yuko mbinguni. Washahidu min alaya anna fiha ithbata uluwi llahi ala khalqihi. Ushahidi katika aya hii ni kwamba ndani yake pia kuna uthibitisho wa kwamba Allah yuko juu kuliko viumbe vyake. Haithu inna Musa alayhi salam akhbara bidhalik, sababu Musa alayhi salam alimuelezea hilo. Wahawala Firaunu takdhibahu, Firaun akajaribu kumkadhibisha Nabii Musa. Wa qawluhu ta'ala aamintum man fi as-samaa, al-amnu dhiddu al-khawf, al-amnu dhiddu al-khawf, amni ni kinyume cha hofu. Je, mnajiamini, mnamwamini aliyeko mbinguni kwamba hataweza kukuadhibuni nyinyi? Ndio hiyo kujiamini kinyume cha kuogopa. Man fi sama ay uqubata man fi sama, je, nyinyi mnaamini aliyeko mbinguni, yani adhabu yake huyo aliyeko mbinguni, mnaamini adhabu yake kwamba hawezi kukuadhibuni nyinyi? Ay uqubata man fi sama, je, mnaamini adhabu ya aliyeko mbinguni? Wa huwa Allahu subhanahu. Wa maana fi sama ay ala sama, maana fi sama maana yake ala sama, kaqaulihi ta'ala wala usallibannakum fi judhu'in nakhli. Anafasiri hii fi kwamba ina maana ala, kama Allah alivyosema wala usallibannakum fi judhu'in nakhli, nitakupigeni misal, nitakusulubuni katika vigogo vya mitende. Ona hii fi haina maana kwamba ndani ya vigongo, ni juu ya vigongo vya mitende. Unaelewa? Anafasiri fi hapa amintum man fi sama, fi ina maana ala, kama hii wala usallibannakum fi judhu'in nakhli. Kwani mtu akisulubiwa anasulubiwa ndani ya mti au pale juu? Ni juu ya mti, ndio hii fi ina maana ala. Qala wa hadha in urida bisamai as-sama'ul mabniya, hii ikikusudiwa kwa samaa ni samaa hizi zilizojengwa. Wa in urida bisamai mutlaqul uluwi fa fi lidharfiyya ay fil uluwi, ama ikikusudiwa mutlaqi wa juu, mutlaqul uluwi kwamba yuko juu Allah, hapa fi itakuwa ni dharfia ay fil uluwi, yuko juu. Unaelewa? Wa in urida bisamai mutlaqul uluwi, ikusudiwa kwa samani muradi wa kwamba ni juu tu. Sasa fi itakuwa ni dharfia ay fil uluwi. An yakhsifa bikumul ardh ay yaqlauha bikum kama fa'ala biqarun, kukudidimizeni katika ardhi kama alivyofanya kwa Qarun. Fa idha hiya tamur, mara ardhi ikawa inatingishika mkadidimizwa, ay tadtaribu wa tataharaku. Aamintum man fi samaa an yakhsifa bikumul ardha fa idha hiya tamur, hivi nyinyi mwamini adhabu ya aliyeko mbinguni kwamba hawezi akakudidimizeni katika ardhi. Fa idha hiya tamur, mara ardhi inatingishika inataharak, mwaingia ndani yake. Am amintum man fi sama, au nyinyi muamini adhabu ya aliyeko mbinguni, an yursila alaikum hasiba, kwamba hawezi kuwapelekea hasiban hijaratan minas sama, mawe kutoka mbinguni yakawaangamiza, kama arsalaha ala qaumi lutin wa ashabil fil, kama alivyowapeleka mawe hayo kwa qaumu Lut na ashabul fil.
Ashabul fil wale waliokuja na ndovu kule katika Al-Kaaba, wakataka kuivunja ile Al-Kaaba, walipelekewa mawe tu kutoka Jahannam. Jiwe liingia hapa likatokeza kwenye dubri, kwisha, jiwe la moto bwana. Wakaangamizwa wote wale ashabul fil. Sasa je, muamini nyinyi adhabu hiyo kwamba Allah hatakuleteeni adhabu hiyo ya mawe? Waqila sahabun fiha hijara, mawingu ambayo yana mawe. Waqila rihun fiha hijara, imesema ni upepo ambao una mawe. Yote hiyo ni tafsiri ya hasiba. Fasata'lamuna kaifa nadhir, ai indhari, mtajua vipi kuonya kwangu. Idha ayantumul adhaba, mtakapoiona adhabu. Wala yanfa'ukum hina idhin hadha alilmu, wala haitakunufaisheni ilmu wakati huo adhabu ikishawajia. Fasata'lamuna kaifa nadhir, ndipo mtakapojua vipi kuonya kwangu na maonyo yangu ni kwa sababu hii adhabu. Qala Sheikh washahid min alayataini anna fiha ithbata uluwi llahi ala khalqihi. Ushahidi wa hizi aya mbili ni kwamba ndani yake kuna uthibitisho wa kuwa juu Allah kuliko viumbe vyake. Allah yuko juu. Aamintum man fi samaa am amintum man fi samaa, zote hizi zinathibitisha kwamba Allah yuko juu. Haithu sarahata annahu subhanahu fi samaa, wakati aya zimeweka wazi kwamba Allah yuko mbinguni. Faqad dallat hadhihi alayatu allati dhakara almuallif rahmatullahi alayhi ala ithbati alulu. Kwa aya hizi zinathibitisha aya alizozitaja muallif rahmatullahi alayhi zinathibitisha ujuu wa Allah, kama dallat alayatu allati qablaha, kama zilivyofahamisha hizo aya zilizo kabla yake, ala ithbati istiwa'i llahi ala al-arshi, uthibitisho wa kulingana sawa Allah juu ya arshi. Aya ziko wazi wala hazina taawili wala hazina matatizo, ziko wazi kwamba Allah yuko juu, Allah anapandisha amali juu, ziko wazi aya. Lakini Jahamia hawa wanazifanyia taawili aya hizi na Mu'tazila na Ash'ira. Walfarqu baina alistiwa'i walulu, anaelezea farqa sasa, farqa baina istiwa na ulu. Nini farqa baina alistiwa na ulu Allah? Kwanza, anna aluluwa min sifati dhati, ile ujuu wa Allah ni katika sifa za dhati yake. Walistiwaa min sifati al-af'al, na ile istiwa kulingana sawa ni katika sifa za vitendo vyake. Farqa baina ya sifa za dhati na sifa za vitendo vyake. Fa'uluwu Allahi ala khalqihi wasfun lazimun lidhatihi, ile kuwa juu Allah kuliko viumbe vyake ni sifa inayolazimu dhati yake, kwamba dhati yake iko juu. Fa'uluwu Allahi ala khalqihi wasfun lazimun lidhatihi, ujuu wa Allah kuliko viumbe vyake ni sifa inayolazimu dhati yake. Walistiwa'u fi'lun min af'alihi subhanahu wa ta'ala, ama ile kulingana sawa juu ya arshi yake ni moja katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaf'aluhu subhanahu bimashiatihi wa qudratihi idha shaa, analifanya hilo subhanahu wa ta'ala kwa kutaka kwake na uwezo wake akitaka. Walidha qala fihi thumma stawa ala al-arsh, yani wakana dhalika ba'da khalqi samawati wal ardi, hilo la kulingana sawa lilikuwa baada ya kuumba mbingu na ardhi, kisha akalingana sawa juu ya arshi yake. Oh, hii ni sifa ya vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, anna al-uluwa min as-sifati thabita bil-aqli wan-naqli wal-istiwaa thabitun bin-naqli la bil-aqli. Ile ujuu wa Allah ni katika sifa zilizothubutu kwa akili na kwa nukuu hizi za Qur'ani na Sunna, kwamba Allah yuko juu ni sifa zilizothubutu kwa akili wa nakli na nukuu hizi za nususi za Qur'ani na Sunna. Akili tu wewe akili yako tu inakuonyesha kwamba Allah yuko juu.
Mtoto yote ukimuita mtoto wa miaka miwili mitatu, muite hapa, Allah yuko wapi? Atakwambia, si ndio? Kiakili tu. Ndio hii kwamba al-uluwu min as-sifati thabita bil aqli wan naqli, ujuu wa Allah ni katika sifa zilizothubutu kwa akili na kwa nukuu. Walistiwa thabitun bin naqli la bil aqli, hii kulingana sawa imethubutu kwa nukuu hizi za Qur'ani na Sunna, si kwa akili. Istiwa haithubutu kwa kiakili, inathubutu kwa hizi nusus zilizokuja za Qur'ani na Sunna nyingi tu, wala si moja wala mbili wala tatu. Nususi nyingi zinathibitisha kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Hapa hapataki akili. Elewa? Kwa sifatul istiwa imethubutu bin naqli la bil aqli, wa sifatul ulu thabitatun bil aqli wan naqli. Sifa ya ujuu wa Allah imethubutu kwa kiakili na kwa nukuu hizi za Qur'ani na Sunna. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.